إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلام الله وبركات الله ورحمة الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika mafanikio yetu katika dunia tunaoishi, kaburini tutakako kwenda kuzikwa, na akhera kwenye maisha ya milele ipo katika uchamungu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala hao ndio waliofuzu. Ndugu zangu, leo tena ikiwa ni Ijumaa, Ijumaa yenye kheri nyingi, Ijumaa ya mwanzo wa mwezi wa Rajab, tukumbushane sana katika kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuomba dua kwa wingi ili Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee matatizo tuliyokuwa nayo na atujalie katika waja wake waliokuwa wema. Ndugu zangu, tulikuwa hapo nyuma tukizungumza kuhusiana na ibada ya swala, na ikawa tumefika katika mahali ambapo tunazungumzia masuala ya udhu, lakini kwa kuwa imeingia mwezi wa Rajab, Ijumaa ya leo tutajaribu kuizungumza Rajab kwa kifupi, ili Ijumaa ijayo inshallah tutaendelea na mazungumzo yetu yanayohusiana na ibada ya swala. Ndugu zangu, jambo la kwanza tunatakiwa tufahamu ya kwamba Rajab ni katika moja ya miezi mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'an akasema katika surati Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, kwa hakika miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Hii ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika maandishi yake ameandika na ameweka miezi 12 katika mwaka mmoja. Tusidhani ya kwamba hii kuona mwaka una miezi 12 tukafikiri haya ni mambo ya kibinadamu. Hapana, Allah anatuthibitishia ya kwamba idadi ya miezi katika mwaka hii ni mipango yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika maandishi yake kutoka alipoumba mbingu na ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia minha arba'at hurum, katika hiyo miezi 12 iko minne mitukufu. Tutaijuaje hii miezi mitukufu? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mwelezaji mkubwa, mfasiri mkubwa wa hii Qur'an. Katika miezi mitukufu ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia, mmojawapo ni huu mwezi wa Rajab ambao tumeuanza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametuonya akatuambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mukazidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi mitukufu. Katika huu mwezi wa Rajab tulionao, tusije tukazidhulumu nafsi zetu kwa kufanya mambo mabaya, tusije tukazidhulumu nafsi zetu kwa kuacha kufanya mambo mema. Kipindi hiki twatakiwa tujipinde katika kufanya ibada. Anayeweza kuswali sana aswali sana, anayekuwa na zaka yake atoe kipindi hiki cha miezi mitukufu. Utakuwa umefanya jambo zuri wakati wa miezi mitukufu. Mwenye sadaka zake atoe kwa wingi, anayeweza kufunga afunge kwa wingi, anayeweza kusoma Qur'ani afanye kwa wingi. Hiki ni kipindi cha kuchuma. Usipochuma kipindi hiki utakuja kujuta. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, man amila salihan fali nafsi, mtu anayefanya mema hujifanyia nafsi yake, na anayefanya mabaya pia huifanyia nafsi yake. Kwa hiyo unayoyafanya katika kipindi hiki ni kwa nafsi yako. Tujiepusheni na kufanya mambo maovu katika mwezi huu wa Rajab. Pamoja na kwamba mwanadamu anatakiwa katika kipindi chote ajiepushe na maovu, lakini kipindi hiki cha miezi mitukufu tuchukue tahadhari.
Tukithirishe katika kufanya mambo mema. Kipo kisa kimoja cha fundi mmoja ambaye huyu fundi alikuwa akifanya kazi mahali kwenye kampuni ya injinia. Huyu bwana akawa amefikia wakati wa kustaafu, akawafuata mabosi wake, akamwambia mimi wakati wangu wa kustaafu umefika. Akaambiwa sawa, lakini kuna nyumba moja tutatakiwa utujengee. Akasema jamani, mimi ni mzee tena. Akamwambia tujengee tu hii nyumba moja, halafu tutakuruhusu. Basi yule mzee kwa haraka haraka akaijenga ile nyumba, muda mfupi akawa ameimaliza. Akarudi akasema nimemaliza. Wakamwambia sawa, basi wewe wakati wako wa kustaafu umefika, na hii nyumba ulioijenga hiki ndio kiinua mgongo chako. Yule mzee akajuta, la ilaha illa Allah, akajuta sana. Hii nyumba nimeijenga haraka haraka, sikuijenga kuimara, sikuipamba vizuri, kumbe ni nyumba yangu hii. Laitani ningelijua kama ni yangu ningeijenga kwa utaratibu, kwa makini, nikaitia urembo, nikatia vitu vizuri. Hivi ndivyo tutakavyokuwa wanadamu siku ya Kiyama. Hizi amali tunazozifanya tutajuta, kwa sababu tunazifanyia nafsi zetu. Allah hana shida na amali zetu. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi hiki cha mwezi wa Rajab pia tuchukue tahadhari ya uzushi. Kuna kila aina ya uzushi katika mwezi huu. Watu wanatumiana message ambazo hata hazina akili. Watu wanatumiana madua ya ajabu ajabu, watu wanatumiana maneno ya ajabu ajabu. Rajabu moja si ufanye nini, Rajabu tatu ufanye hivi, siku fulani ufanye. Hakuna, hivi vitu havikuthibiti. Kuna mmoja ametuma message kwamba kuna maneno ukiyasema sijui wewe utakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufutia dhambi zako zote, hata kama umezini, hata kama ulilewa, hata kama ulidhulumu, na yeye kama hakukusamehe yeye si Mungu. Subhanallah, haya ni maneno ya kufuru mtu anayasema. Allah Subhanahu wa Ta'ala tusimchukulie tunavyotaka sisi, tukamzushia maneno ya uongo. Tuseme maneno yenye dalili katika Qur'ani na Sunna, tusizue maneno katika vinywa vyetu tukamzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam uongo. Tumeambiwa hii ni miezi mitukufu na tusizidhulumu nafsi zetu, tukithirishe katika kufanya ibada, lakini tusiongeze mambo ambayo hayafai. Ndugu zangu, pamoja na hayo, katika kipindi hiki cha mwezi wa Rajab zipo historia, zipo tarehe ambazo Muislamu anatakiwa muhimu azijue. Katika tarehe ya kwanza ambayo Muislamu anatakiwa aijue, mwaka wa 5 wa Uislamu ni kipindi ambacho Waislamu walipata tabu sana pale Maka, waliteswa sana, walipigwa, waliuliwa, walipata kila madhila. Hawa Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba zake, nendeni Habash, hameni mwende Habash, huko mtakutana na mfalme ambaye ni mwadilifu, ambaye ni Najash, atawasaidia, atawahifadhi. Mtume yeye hakwenda nao kwa sababu mtume haendi mpaka apewe amri, lakini maswahaba wakatoka pamoja na baadhi ya watoto wa mtume wakenda Habash, ambao ni Ethiopia leo, ni jirani zetu hapa. Uislamu ulifika mapema huko Afrika kabla hata katika nchi nyingine. Uislamu ulifika Habash, ina maana ulifika Afrika Mashariki kabla ya kufika hata Madina. Hili Waislamu tunatakiwa tulijue. Kwa hiyo mwaka wa 5 wa Uislamu, katika historia ya kwanza, katika mwezi wa Rajab, Waislamu walihama kwenda katika mji wa Ethiopia ambapo ni Habash. Lakini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshahamia yuko Madina katika mwaka wa 9 Hijiria, hapa ndicho kipindi ambacho katika mwezi wa Rajab huyu mfalme Najash ambaye ni wa kule Ethiopia aliwapokea Waislamu akawahami, naye alikufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamswalia salatul ghaib. Hii ni moja katika historia. Huyu ni mtu ambaye aliukomboa Uislamu, aliwahifadhi Waislamu maswahaba. Kwa hiyo alikufa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia salatul ghaib, kwa sababu zilikuwepo habari kwamba alikuwa alisilimu, lakini kwa siri akaogopa ule utawala wake. Lakini ndugu zangu, katika mwezi wa Rajab pia kuna historia ya vita vya Tabuk ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoichukua Maka, alipoifathu Maka, alafu akarudi zake, kulitokea vita hivi, vita vya Tabuk ambao vilipiganwa katika mwezi wa Rajab, na hivi vilikuwa ni vita ambao vigumu, Waislamu walikuwa na hali ngumu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya, akawaambia watu kila mmoja afanye donation ili watu waweze kwenda kuingia katika vita. Watu walichangia mpaka wenye zile tende za chakula walitoa. Hapa ndio kipindi ambapo Omar bin Khattab alisema sasa mimi nitashindana na Abubakar Siddiq. Akaleta nusu ya mali yake, aleta mali nyingi sana. Akiulizwa na Mtume akasema nimetoa nusu ya mali yangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Abubakar naye akaleta mali, alipoulizwa akasema mimi nimeleta mali yote, nimetoa kila kitu changu. Akaulizwa kana kwako, akasema nimemwachia Allah na mtume wake nyumbani kwangu, kila kitu nimekileta hapa.
Omar akasema leo nakiri kwamba mimi siwezi kushindana na Abubakar. Ndugu zangu, lakini pia mkumbuke kwamba katika mwezi huu wa Rajab ndio kwenye historia ya safari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra na Miraj, safari ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa kutoka Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa, halafu akachukuliwa mpaka safari ya mbinguni, ambapo katika safari hii mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa mambo mengi sana. Aliona mpaka pepo, aliiona akaishuhudia, hii ndio pepo, hizi ndio raha za pepo. Mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa kwamba hivi mtu anaweza akaiacha hii pepo. Halafu akenda akaonyeshwa moto na adhabu zake, watu wanavyochemka na usaha wake na hivi, akashangaa akasikitika sana kuona kwamba hapa ni mahali ambapo watakuja kuingia. Ndipo pale akatuambia katika hadithi yake kwamba huffatul jannatu bimakari, hii pepo imetengenezwa kwa mambo yanayokirihisha, mambo yanayoudhi. Lazima ukaze moyo wako ukiitaka pepo. Ukitaka kusikiza mawaidha ukaze moyo. Hutosikiza mawaidha lakini mpirani utakwenda. Hutosikiza mawaidha lakini kwenye mziki utasikiza. Utatizama vipindi vyote vya TV lakini muda wa kusikiza mawaidha huna. Ukiambiwa ukasome huwezi kusoma, lakini kwenye kazi zako waenda. Kila utakaloambiwa soma Qur'ani, fanya hivi, hutoweza, kwa sababu ndivyo ilivyo pepo. Kila jambo linaloudhi hili linakuwa limewekewa pepo. Wa huffatun nar bishahawati, na moto umewekewa mambo ya matamanio. Kila kitu chenye kutamaniwa hiki kimewekewa moto. Utamuona mwanamke mzuri utamtamani, utaona ulevi utautamani, ngoma utazitamani, uchafu utautamani. Hivi vitu vyote vimewekewa moto, vinakuwa na matamanio. Kwa hiyo tujikaze ndugu zangu katika imani, katika kuendea mambo ya kheri, hasa kipindi hiki cha miezi mitukufu. Tujipinde katika kuswali kila aina ya sunna mchana na usiku. Tujipinde katika kufunga sunna kiasi tunachoweza. Tujipinde katika kutoa sadaka na kusaidia watu kiasi tunachoweza. Tujipinde katika kutoa zaka zetu, wale ambao wana zaka watoe pia katika kipindi hiki. Tujipinde katika kutembelea wagonjwa, katika kwenda kuzuru makaburi, katika kwenda kufanya kila kheri ambazo ni kheri katika kheri za kidunia. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kufanya mema na mazuri katika miezi hii mitukufu, na atuepushe na kufanya mabaya katika miezi hii mitukufu. Namuomba Allah atusamehe madhambi yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie riziki zetu, atubariki katika kazi zetu, awaongoze watoto wetu, aviongoze vizazi vyetu, awape afya, awape takwa na imani wazazi wetu waliokuwa duniani na wale waliotangulia mbele ya haki. Allah awarehemu, Allah awakunjulie makaburi yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba Waislamu wenzetu wote waliokufa uwasamehe dhambi zao, uwaongezee mema yao, na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala usitufishe isipokuwa umeturidhia, na wakati wa mauti yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe husnul khatima ya Rabbi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.